إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على محمد الذي حياته مملوءة بمكارم الأخلاق ومحاسن الصفات، وعلى آله وأصحابه الذين بذلوا نفوسهم لله يبتغون فضلا من الله ورضوانه. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله عز وجل. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka rehema na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa ninakuhusieni pamoja na kujihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tupo ndani ya Ijumaa ya mwisho ya mwezi wa Muharram, kwanza wa Kiislamu, mwezi ambao kila mmoja anatakiwa afanye juhudi ya kuhakikisha anajitathmini juu ya mwaka mzima uliopita, alimridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na alifanya makosa gani ya kumkera na kumuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili aweze kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo tutakumbushana katika jambo kubwa na zito linaloitwa al-hasad. Ma huwa al-hasad? Hasadi ni nini? Husuda kwa Kiswahili. Husuda ni nini? Huwa tamanni zawali ni'ma anil ghair au karahiyat ma an'ama Allah bihi ala ghairik. Husda ni kutamani neema ambayo Mwenyezi Mungu amempa ndugu yako, rafiki yako, jirani yako, au kuchukizwa na hiyo neema ambayo mtu amepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika sheria, husda ni katika madhambi makubwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaelezea baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufanyiwa hasad na Lubaid ibn Asami. Mtume akaumwa maradhi, akawa akinyonyoka nywele. Allah Subhanahu wa Ta'ala akateremsha sura mbili kama shifaa kwa Mtume Muhammad, surati Nasi na surati Falaq. Allah anasema wa min sharri hasidin idha hasad. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwa anamwambia Nabii Musa, anasema innal hasida sakhitu li ni'ami, mtu yoyote hasidi, mtu mwenye kufanya husda, sakhitu li ni'ami, anachukia neema zangu, lakini swadu liqasami, anaziwia mgao wangu, alladhi qasamta baina ibadi, mgao niliowagawia waja wangu. Kwa hadithi al-Qudsi hii, si watu wote huwa wanapata shida kwa sababu ni mpango wa Mungu. Kuna watu wanapata shida ni mpango wa hasidi, wa hasadi, ni mpango wa kichawi, ni mpango wa mashetani machafu ambayo baadhi ya watu wengi huyaamulia na kuwafanya marafiki katika maisha yao. Anasema sahaba wa Mtume Muhammad Ali ibn Abi Talib, ma raaitu dhalima ashbahu bimadhlumi min hasidi, sijapata kuona mtu ambaye ni dhalimu, hakuna, sijapata kuona mtu ambaye anafanana kabisa na mtu mwenye kufanya dhulma kama mtu mwenye husda. Kwa nini? Kwa sababu mtu hasidi anapata maradhi ya aina tatu.
Ni mtu mwenye kuumia nafsi yake kila siku. Na ukitaka ujijue wewe ni hasidi au sio hasidi, afanikiwe jirani yako, afanikiwe rafiki yako, afanikiwe ndugu yako, afanikiwe mdogo wako, uone tabu utakayoipata usiku wakati unalala. Ukiona wewe hupati usingizi kwa sababu ya neema aliyopewa jirani yako, aliyopewa rafiki yako, aliyopewa ndugu yako, hulali, jua wewe una ugonjwa wa hasadi. Wa qalbu haimun, na moyo uliopotea. Wa huznu lazimun, na majonzi ya kudumu. Anasema Mtume Muhammad, iyakum an tahsuda ba'dukum ba'dha, jiepusheni kuhusudiana ninyi kwa ninyi. Fa inna al-kufra asluhu al-hasad, kwa sababu ukafiri, asili ya ukafiri chanzo chake ni hasadi. Utamjuaje mtu ambaye ni hasidi akiwa rafiki yako karibu, mtu wa karibu yako? Lilhasidi thalathu alamati, mtu hasidi ana alama tatu. Alama ya kwanza, yaktabu idha ghaba, ukiwa hauko naye karibu ni mtu anakusema vibaya sana kwa watu, anakutengenya. Wayatamallaku idha shahila, lakini akiwa karibu na wewe ni mtu, lugha ya sasa hivi mnaitwa ni chawa, anakusifia mpaka zile sifa usizokuwa nazo. Wewe ni mtu mzuri, wewe ni tajiri, wewe hakuna mtu wa maana, mtu mzuri sana, lakini unafanya hivyo kwa sababu kuna kitu unahitajia kutoka kwake. Wayashmatu bilmusiba, mtu hasidi ukipatwa na matatizo hufurahi. Si alikuwa alifanya hela jua sana yule, alifanya hela, acha yamkute. Hasidi huwa na tabia hiyo. Kwa nini watu tunakuwa na husda? Tunakuwa na husda kwa sababu hatuna elimu sahihi ya tauhidi. Hatuna elimu sahihi ya tauhidi, elimu ya kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu kazi ya ilmu ya tauhidi, kazi yake ya kwanza, idranul qulub, ni kutengeneza tabia ya uadilifu wa moyo. Kwa sababu moyo ndio unaobeba chuki, kiburi, unafiki, tamaa. Ukikosa kutengenekewa na moyo, basi kila kitu chako kimeharibika. Lakini mbili, salahul qulub, kuwa na usafi wa moyo. Tatu, nurul qulub, tauhidi inatengeneza nuru ya imani, nuru ya kuwa na hofu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kazi nyingine, wasatul qulub, ni kuwa na moyo mpana. Siku zote husema, ukiona wewe mwenyewe moyo wako au nafsi yako ni nzuri, hautoumizwa na neema ya mtu mwingine. Lakini mwisho, kazi ya tauhidi inatengeneza ikhlas. Kila utakalolifanya utalifanya kwa ajili ya kutafuta radhi ya Allah Subhanahu.